Kwa jina ni Dr. Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Nitetee Foundation tukishirikiana na Gramba Health Center pamoja na The Desk and Chair Foundation na Jumuiya ya Wazazi Ilemela tumeandaa kitu ambacho kimepokelewa kwa mwitikio mkubwa sana, hata sisi wenyewe hatukutegemea hili. Tunawashukuru sana wananchi wa Ilemela pamoja na wapembezoni kupokea hili kwa nguvu kubwa kama hivi ambavyo mnaona. Zoezi linaloendelea hapa, tuna madaktari zaidi ya 12, lakini pia tuna wataalamu wa lishe kutoka Malaysia na tuna pia watoa huduma wa damu ambao wametoka, wanaokuja kukusanya damu waliotoka hospitali ya Rufaa Bugando, lakini pia tumeshirikiana na hospitali ya mkoa Sekou Toure bega kwa bega, wametuma wahudumu ambao wako hapa wanafanya kazi kama ambavyo mnaona. Lakini kwenye swala zima la ushauri na kupima ya HIV pamoja na TB, saratani na magonjwa mengine yote ambayo yanafanyika yanaendelea vizuri. Tunashukuru mwitikio huu umepokelewa kwa nguvu kubwa sana. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo tumepata baraka kuwa nyuma ya mama yetu, rais wetu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hili tumelifanya kama kumsapoti yeye. Watoto wamejitolea kuja kuchangia damu kumsapoti yeye. Na hili tumeliandaa, tuko nyuma yake. Tumeshangaza sana watu, mvua ilikuwa inanyesha kubwa sana asubuhi, lakini saa 12 watu walikuwa wameshaanza kujongea hapa kwenye kituo cha Gramba. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo imepokelewa. Lakini pia ukiangalia watu ambao wamekuja kupima, wengi walikuwa hawajui kama wanaumwa. Tuna mifano mingi. Kuna dada amekuja hapa, presha yake ilikuwa iko juu sana. Anasema hajawahi kupima presha, lakini leo amepima presha ilikuwa zaidi ya 190. Mwingine amekuja anasema huwa anasumbuliwa sana na kichwa, amepima macho, macho yake yana shida. Kwa hiyo amekuja kugundua leo kwamba ana tatizo la macho, lakini mwingine amegundua leo kwamba yeye ana shida ya sukari, lakini alikuwa hajui. Mwingine alikuwa anatembea anasikia uvimbe tumboni, lakini alikuwa hajawahi kuja kupima kwa sababu amesema kwamba hakuwa na uwezo. Leo amefanya ultrasound, amegundulika tumboni kuna shida, ana uvimbe tumboni. Hizi zote zimegundulika, ni wengi ambao wamegundua wana matatizo. Kuna baba ameletwa hapa na gari, hawezi hata kutembea, lakini mwili wake wote umevimba. Yeye alikuwa nadhani amenenepa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wamegundulika wana matatizo na walikuwa wako tu nyumbani. Na huduma hii tulikuwa tunatamani iendelee kwa sababu watu ni wengi kiasi kwamba tunazidiwa. Lakini huduma hii ni siku ya leo tarehe 31 na tarehe 1 tutakuwa tumemaliza. Kipekee pia ni washukuru wale ambao wamedhamini ishu hii, lakini pia ni washukuru shule ambazo zimetoa wanafunzi waliokuja kuchangia damu pamoja na vyuo. Lakini pia kwa kuzidiwa watu walioweza kuja leo. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu ambavyo hawakumbuki kupima afya zao. Na watu yani inabidi wapewe ushawishi na kupata zile ofa za kuja kupima bure kama ambavyo tumefanya leo. Na kwa wingi wa watu ambao tumepata, hii itakuwa endelevu. Tukitoka hapa Ilemela, tutakwenda Nyamagana, tutakwenda wilaya zote za Mwanza, lakini pia tutaanza kutoka pia na nje ya mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa huduma hii. Tumekubali kulifanya hili kwa ushirikiano mkubwa na wale mnaotutizama. Tunatafuta wadhamini wa kuweza kudhamini swala hili, kwa sababu kwa nguvu zetu peke yetu hatutoweza, ni gharama. Kuna madaktari bingwa ambao wanakuja hapa wanahitaji kulipwa zile allowance za siku, lakini pia tuko crew ya watu zaidi ya 50 na wote wanatakiwa kula, wanatakiwa huduma za kawaida kama binadamu. Kwa hiyo tunaomba sana yule anayetutizama aweze kutufadhili kama ambavyo The Desk and Chair Foundation wameweza kuleta viburudisho kwa ajili ya wanaochangia damu, lakini wametufungia tenti, Lexon tent wametufungia pia tenti, wametupatia na viti. Happy Funeral wametupatia huduma. Kwa hiyo tunaomba mtu yote ambaye anawiwa kuchangia hii, basi namba zetu ni 0759 66 55 53.
Unakataa. Niko huku Kiloleli kabisa huko. Ila sawa bro, twende kwa majina.
Sawa.
Okay?
Kwa majina naitwa Inuka Silibe Byahusha, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia ni mganga mfawidhi wa kituo hiki cha afya cha Gramba. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa hili zoezi kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi ya vile ambavyo tulifikiria. Lakini pia Tumeweza kupata wagonjwa wengi sana, hasa kina mama kuanzia miaka 50 na kuendelea, na mwitikio mkubwa ni katika upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi. Nadhani na kwa sababu kubwa ni kwamba kwa sababu tumewasogezea huduma karibu kabisa. Wengi walidhani ni gharama, lakini upimaji huu ni bure kabisa. Lakini pia tofauti na huo, nimeona mwitikio mkubwa pia ukiwa katika ushauri na saa kwa ajili ya upimaji wa virusi vya ukimwi. Ndio. Kama awali nilivyosema, wagonjwa ambao tunapokea kina mama ni wale kuanzia miaka 50 na kuendelea, na tumepata wagonjwa wengi sana, asilimia kubwa ya wenye saratani ya shingo ya kizazi ambayo kipimo tunachofanya ni VIA ambayo imesoma ni positive na ni asilimia kubwa kweli zaidi ambavyo tulitarajia. Mimi neno langu kubwa, kwa sababu hii imekuwa ni ugonjwa ambao wengi wamepuuzia na wanakuja katika ile state ya mwisho kabisa, tunasema stage ya mwisho, wengi stage ya 4 ya hii saratani ya shingo ya kizazi kwa wamama ambayo inakuwa imeshasambaa tayari kwa mwili mwingine. Kwa matibabu yake yanakuwa zaidi ni tunafanya conservative, ni kumwangalia tu na kutibu zile dalili ambazo wanakuwa nazo, lakini tunashindwa kutibu ule ugonjwa. Kwa hiyo nawashauri waje kwa ajili ya screening kuanzia miaka 18, 21 na kuendelea. Screening inafanyika, ni bure kabisa kwa vituo vingi ikiwepo hospitali ya mkoa wa Sekou Toure, Bugando, Kamanga na hospitali.
Mimi naitwa Charles Wanano, ni mteja hapa baada ya kusikia matangazo ya kwamba hii hospitali inatoa vipimo vingi kwa magonjwa mbalimbali, basi nikaona inafaa kuja ili nami niweze kuangalia ni nini ambacho kitanisaidia. Kuna kitu ambacho nimeona ambacho nilikuwa sija experience. Nimekuta kipimo ukiwekewa kitu kinaanza kusoma magonjwa yako mbalimbali ambayo unayo mwilini. Kwa hivyo mimi nadhani itasaidia hata kwa wananchi ambao bado hawajafika hapa, wakisikia wanaweza kuja, kwa sababu wengine wanakuja hapa hawajui wanaumwa nini, lakini baada ya kufanyiwa vipimo wanafahamu kumbe walikuwa wagonjwa. Kwa hivyo inabidi sasa wachukue hatua ili wapate matibabu stahiki. Nadhani fursa kama hizi zinafaa sana endapo mtu nasikia tangazo zinatangazwa kwamba kuna sehemu wana vipimo mbalimbali, inatakiwa watu wajitume kwenda ili kushuhudia kweli hivi vipimo vinafaa. Kwa sababu hiyo mimi pia sikuwa najua, lakini baada ya kuona tangazo hili nikaona hebu nikaangalie, lakini nimeona kumbe ni sehemu ambayo baada ya kupata vipimo nimepata vipimo ambavyo kuna vitu vingine nilikuwa sifahamu kwamba ninaumwa, lakini imenisaidia. Mimi nashukuru sana hususan Wizara ya Afya kwa kuelewa kwamba kuna wananchi wengine hawana kipato cha kuweza kuchukua matibabu au kujipima na kuona afya zao. Kwa hivyo nashauri tu waendelee kuwekeza katika kuwasaidia wananchi.
Meresiana Evaristi Mnubi, naishi Kiloleli. Nimekuja hapa Gilamba kwa ajili ya kucheki afya yangu. Nilisikia tangazo, tulitangaziwa kanisani kuwa tarehe 30 na tarehe 1 kutakuwa na huduma hapa Gilamba. Kwa hiyo kulingana na afya yangu jinsi nilivyo, nikaona nije nipime. Nimekuja kupima hapa, nimepima presha, sukari na bado sijapima kupiga ile ultrasound. Ndio nimeambiwa niende sasa kwenda kupiga ultrasound. Huduma naziona zinaenda vizuri, nashukuru sana. Pia tunawakaribisha na wengine hata kwa kesho waje. Ombi langu nilikuwa naomba serikali iangalie huduma kama hii, wawapelekee pia watu wa vijijini. Maana kule vijijini huduma kama hii haipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo nilikuwa mimi nashauri au naomba na serikali iwaangalie watu wa vijijini na wao waweze kupata huduma kama hii, maana hii ni fursa inatokea, watu wa vijijini wanakosa.
Kwa majina naitwa Aida Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Nimekuja hapa Gilamba, nilisikia tangazo kwamba ukija hapa unapata vipimo mbalimbali.
Kwa hiyo nimekuja kucheki afya yangu, ila kwa sasa hivi nipo kwenye foleni. Ila huduma niliyoipata nimefanya massage ya mwili. Kikweli ni kitu kizuri, pia kimenisaidia, nimejisikia vizuri nilivyotoka mahali hapo. Kwa hiyo karibisha wote ambao bado hamjafika mahali hapa, huduma ni bure kabisa, sio kwamba ni gharama. Karibuni sana.
Tarehe ngapi? Sema leo tarehe 31 na kesho siku ya tarehe 1.
Hii huduma imeanza leo tarehe 31 na mwisho kesho tarehe 1. Hii inaanza saa 1, saa 2 kamili mpaka saa 12.
Sema sasa karibu.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.